Kama rada kwa ujumla mechi ina kasi, ni nzuri. Kitaalam tunasema go all out, yani twende pamoja. Unaweza kuona Prison wanacheza pamoja, Yanga wanacheza pamoja, lakini ina sura mbili, ina ushindani, lakini pia kuna nyakati fulani fulani mpira unavutia. Baadhi ya wachezaji wenye uwezo wao wanajaribu kuonyesha individual skills, lakini wakijaribu kucheza kitimu pale ambapo wanajaribu kufikiri kwamba wangeweza kuibeba timu wanafanya hivyo. Lakini kwa ujumla pia Yanga niseme tu wana kasi ya pamoja, wanakimbia sana, wako more athletic, wanakimbia muda mwingi pamoja na Tanzania Prisons, hasa eneo la katikati. Mawasiliano hafifu kwenye ukuta wa Yanga na goalkeeper wao, tumeona kama koswa koswa mbili hivi ambazo zimesababishwa na matumizi hafifu ya mawasiliano, hasa walinzi wakati wa Dar es Salaam Africans, Lamine Moro na pamoja na mwenzie Sonso Ali Mtoni. Lakini pia coordination mbele inakuwa ni dhaifu kidogo, mipira inakwenda kutosha mingi. Kuna wakati wanajaribu kupita katikati, central channel attack, lakini wanashindwa kupata mipira ambayo inakuwa imetoka hewani ama inatumwa juu, wakiwa wanamtafuta Ipe ambaye ana height nzuri, ana kima cha kutosha. Bahati mbaya ana uwezo wa kuweka mipira kifuani, lakini mguso wa pili, kwa maana akiwa anajaribu kutumia miguu, backline ya Prisons inakuja na kuondoa ile mipira. Kwa hiyo nafikiri wanatakiwa kuja kwa plani nyingine, hasa wakipitia kwenye flanks ama pembeni, wana uwezo. Charles Sefu anaonekana kuwa ni mzuri, mbishi, umnyang'anyi mpira kirahisi. Fullback zote za Yanga zina uwezo wa kupanda na kushuka, na ukiangalia upande wa katikati yuko Mapinduzi Balama ambaye anakimbia muda wote na akiwa anajaribu kutengeneza nafasi mara nyingi, na akiwa na midfield ambaye ana uwezo wa kumiliki mpira na kukaa na mpira, Mo Banka ambaye ni mzuri sana kwenye kufreeze mpira. Nyuma hao akiwepo Shishimbi, pembeni Morrison ambaye anacheza kama anavyotaka. Shida kama nilivyosema, striker nambari 1 anakuwa hamjulii vizuri namna gani wacheze wote, vinginevyo Yanga wangekuwa wamepata faida namna gani wanacheza. Lakini pia wana share utendaji, tunasema shared work rate. Ukiangalia timu zote mbili zina kiwango sawa cha utendaji, hakuna mchezaji ambaye anaonekana kutojitolea ama kutojituma. Lakini nafikiri hii inabebwa zaidi au inachagizwa zaidi na matokeo ambayo tumeyasema pale awali, kwa maana kwamba first round Yanga alishinda bao 1-0 Samora, wakaja kwenye FA Yanga akapiga bao 2-0, leo wamekuja tena na ni mechi za hapo kwa hapo. Kwa hiyo nafikiri spirit ya Prisons iko juu mno kiasi kwamba nafikiri wamejiuliza mara mbili kwamba hatuwezi kuruhusu leo Yanga tufunge. Lakini ukija kwa upande wa Prisons wanaonekana kujiamini, wana umbile zuri wakati wanaondoka na wakati wanarudi wakipoteza mpira, unaona kabisa kwamba wana maintain shape ya timu yao, na ndio maana wamediriki kuhimili kasi kubwa ya washambuliaji wa Yanga ambao mara nyingi wamekuwa wakifika zaidi kwenye edge ya penalty box. Prison wanakwenda, lakini mashambulizi yao mengi yamekuwa yakizuiwa nje ya penalty box, tofauti na Yanga wanaingia mle, lakini backline ya Prison inatibua. Lakini ni wazuri kwenye kuswitch mipira, kuswitch, tunasema switch play, kuhamisha mipira kutoka upande mmoja kwenda upande mwingine, na mipira ikiwa inafika kwa kutumia semi high balls, na mipira ambayo inakwenda mara nyingi ni square high ball ama diagonal high ball, na inafika. Wako vizuri, lakini tempo pia inabadilika, hasa eneo la katikati wanapovuka mstari wa katikati, option line wanapojaribu kwenda mbele na wanadetermination ya kutosha. Defense iko vizuri kwenye supply line ama tunaita mstari wa ugavi, kama jinsi Yanga walivyo, licha ya kukosa mawasiliano wakati fulani fulani, lakini kwenye mstari wa ugavi kuondoka kwa goalkeeper kuja kwenye eneo la katikati wanacheza vizuri mno na wana mawasiliano wakati fulani, hasa Prison hawana shida. Yanga kuna mahali wana shake. Sasa sijui ni kwa sababu tu Lamine Moro amekuwa akicheza na Kevin Mgani, lakini muda mwingi amekuwa akicheza na Saidi Juma Makapu ambaye leo hayupo. Sasa ile pia nafikiri inaweza ikawa inaleta partnership na coordination ambayo inajenga mtu awe na mazoea ya kucheza mtu fulani kwa maana ya pattern. Lakini kwa ujumla mechi ni nzuri, ina kasi, watu wameshindana au wanashindana na kila mmoja yuko focus. Timu zote mbili zinaonekana kutengeneza mashambulizi vizuri na build up ya timu kwa timu zote mbili iko sawa sawa. Prisons wanaonekana kuwa na faida ya washambuliaji au wachezaji wenye nguvu. Unaweza kuwa na tofauti ya vima vya wachezaji wa Prisons na wachezaji wa Yanga. Ukimwangalia Bernard Morrison ana kima ni mfupi, Mapinduzi Balama ni mfupi, Mo Banka ni mfupi. Kwa eneo la katikati at least mtu mwenye height ni Papy Kabamba Tshishimbi ambaye ni captain. Viashiria vya kiutendaji tunasema hizo ni KPI, lakini kwa alama tu ama kwa namba, Yanga amekwenda mara 12 dhidi ya mara 14 ya Tanzania Prisons eneo la mwisho. Mipira on target Yanga mitatu na Tanzania Prisons 6. Off target mipira mitatu Yanga, off target mipira mitatu Prisons.
Near misses, magoli ambayo ilikuwa ni mabao ndani ya penalty box. Yanga nafasi mbili wamepoteza na Tanzania Prisons nafasi mbili. Ile pressure ambayo ilikuwa ni kubwa mno pale mpaka Adeyum akawa ameumia. Nje ya penalty box hakuna kwa timu zote mbili. Side movement zinazaa side cross, Yanga mbili kutoka kushoto na kulia tatu. Kwa upande wa Prisons moja kushoto na tatu upande wa kulia. Fouls ndani ya penalty box zote mbili hakuna. Nje ya penalty box kati ya box na box 9 kwa upande wa Yanga, 8 kwa upande wa Tanzania Prisons. Unaweza ukaona hapo ni kama wametai, wamelingana. Huu mpira leo ni wanasema gadu kwa gadu, ama kwa namna nyingine kitaalamu tunasema physical football one on one, kwa maana ya namna jinsi wanavyocheza. Kadi moja kwa upande wa Tanzania Prisons, offside kwa Yanga hakuna, tatu kwa upande wa Prisons, goli hakuna, eneo zinatangaza bao. Kona kwa upande wa Yanga mbili upande wa mashariki magharibi, na kwa upande wa Tanzania Prisons mashariki kona moja na magharibi kona moja. Kwa ujumla mechi bado iko wazi, mechi ni ngumu, mechi ni nzuri kwa sababu inaongozwa na morali na ari kubwa ya kila mchezaji kwenye vikosi vyote viwili. Kwako Enoch. Sina hakika sana, labda hiyo kazi anafanya manager mwenyewe wa Yanga, kwa sababu moja ya eneo ambalo bado hatujakaa sawa sawa kwenye soka la Tanzania ni kuwa na psychology experts ambao kazi yao ni kuguide na kushauri, lakini mara nyingi nafikiri kumekuwa na shida ya ukata. Kwa hiyo wanaona litaongeza budget kwenye vilabu, lakini ni watu muhimu sana. Lakini naamini kwa ukubwa wa Yanga, kwa benchi la ufundi la Yanga akiwepo mwalimu msaidizi Mkwasa, nadhani kuna kitu kitakuwa kimefanyika, ukizingatia naye ni professional player. Enoch Bigani. Enoch Bigani, kumekuwa na kauli nyingi tata, lakini kubwa ni kwamba nafikiri ni swala zima la hizi purukushani purukushani kwenye soka la Tanzania. Siku za karibuni hapa zimepita lugha nyingi nyingi, fulani anabebwa, fulani anabebwa. Sasa ile inaondoa appetite, inaondoa taste ya mtu kuja kiwanjani kuangalia kandanda ambalo litaamua nani kashindwa, kashindwa kweli, nani kashinda, kashinda sawa sawa. Sasa katika hali ya kawaida watu wanatamani kuja kuona burudani. Mpira ni very entertaining. Unakuta timu zinacheza, lakini mtu anaweza kafikiria kwamba nikienda kule naweza nikajikuta naangalia mpira ambao labda hauna balance, lakini kwa ujumla wake ni zaidi ya hiyo, kwa sababu tumekuwa tukipenda zaidi timu kuliko kupenda soka lenyewe kama mchezo ambao unapendwa sana duniani. Architect anaweza kadesign mchoro alafu yeye mwenyewe akawa mjenzi pale anapogundua kwamba apati msaada wa haraka. Unaweza kuona amepata mpira muda mrefu, lakini Ipe ambaye alikuwa ni kama striker nambari 1 alikuwa anatakiwa apunguze eneo, asogee kwa Morrison ili awe na uhakika kwamba akizidiwa ama akitingwa na walinzi wa Prison basi aweze kucheza square pass kwa upande wake wa kulia, lakini haikutokea hivyo, akaamua ajipigie kwa sababu amekosa ele support ama msaada wa haraka. Enoch Bigane
Ameshaahidi kwamba asipofunga atatoa pasi ya bao. Hiyo ndio ahadi yake kwa wanayanga.
na ameweza kwa sababu mechi chache alizocheza ameshatoa assist mbili. Mechi yake ya kwanza alitoa assist, mechi ya pili alitoa assist, mechi ya tatu akapiga mtu bao. Mpigaji nafikiri ameshindwa tu kujiamini kwa sababu alikuwa na high acceleration, alikuwa na nguvu kubwa ya kwenda mbele. Alichotakiwa kufanya ni kuamua ku drive low shot. Kama angepiga standard shot low volley ule mpira, kwa sababu Shikalo alionekana kama anataka kudive, kwa angeuinua usawa wa bega la Shikalo ilikuwa wapi sasa hivi wanahesabu bao moja, wameshatoka katikati, kwa maana Prison ingekuwa anatangulia mbele kwa bao moja. Enoch Bigane saidia sana, japo ametoka kwa kasi ndogo, alitakiwa avamie aende haraka, tunasema reach out ama eccentricity, kumfanya mpigaji akose kujiamini, na ndio kilichosababisha akapiga kwa mashaka. Vinginevyo kama angekuwa ameamua kwa kasi alikuwa ameondoka nayo na akiwa anakimbizwa na walinzi wa Yanga, nafikiri angeweza kupata bao, lakini inategemea anaweza kuriski kiwango gani, maana eneo lile linahitaji mchezaji ajitolee kwa gharama yoyote ile. Enoch Bigane
Anafanyiwa madhambi Bernard
Weledi, sababu Tarek ule mpira ulikuwa ni kama semi airborne taso hivi, usawa wa kifua cha Tarek na mwenzio alikuwa anagombea mpira wa Prison, lakini bado Tarek akachukua advantage ya kucheza na kifua akauweka chini, akaucushion, akawa na drive, lakini already mwamuzi alishamsha kibendera na referee akapiga filimbi, lakini baadaye akagundua kwamba hawezi tena kureverse hiyo move. Lakini makosa madogo madogo ambayo nafikiri yametokana na kasi kubwa, ni swala la kutafsiri tu matendo kwa haraka haraka. Enoch Bigane, concentration kwenye training sessions ya umakini, lakini pia na kipaumbele kujaribu kutengeneza watu, kwa sababu watu wana nguvu, wana afya tele, wana train na wana akili.
umakini. Haya, sikiliza mwingine vinaingizwa huko na mpira nje na kwa goal kick. Hayo tulikuwa tunaongea mwalimu.
Kwa hiyo unakuta wakati mwingine wanaweza kufunga mabao ni kama kubahatisha hivi, lakini kwenye sessions za maandalizi unatakiwa kuwa na watu ambao unaweza uka grade Kwamba huyu anaonekana kwa IQ yake anaweza akaa na calculation nzuri. Kuna kitu tunaita mental calculation versus muscle reaction, kwamba ukimtrain akazoea huyu anaweza kaa msaada, lakini unakuta sisi tunaweka msisitizo, emphasis kwenye movement, toka kwenye box kwenda kwenye box, box to box movement ama transition movement. Enoch Begani amesema huyu jamani ni architect, sababu ana art ya kutosha.
Cheza Jumanne Alfadhili.
Unaweza kuona namna jinsi anavyokwenda. Shida ni kwamba apati msaada wa haraka, ipi anachelewa sana, anaweka ile playing distance kubwa. Ndio maana Mapinduzi Balama, kwa sababu ana sprint na anajituma mno, alikuwa amesogelea jirani kiasi kwamba kama ule mpira ungemkuta kwenye nafasi, inawezekana Mapinduzi angeweza kufanya connection ambayo ingeweza kuwapa faida. Morris mchezaji hatari mno, ana vipimo vya kutosha na utulivu wa kutosha, lakini miguu yake inafanya kazi kwa asilimia 50 kwa 50. Ni mchezaji ambaye kitaalamu tunaita ni sio stereotype, isipokuwa ni versatile player. Enoch Bigane kwamba namba na ndio ilivyo ziwe na ukubwa wa aina fulani.
Versatile
Of course wanalijua hata kwenye klabu level, lakini hii shida inakuja kwa sababu ya kutokuwa na viwanja ambavyo vina mfanano kwa maana ya infrastructure.
ili zionekane.
Kuna viwanja ambavyo unakaa kwenye touchline pale pale, mtu anaona kuna haja gani? Kwanza uwanja wetu sisi mashabiki wamekaa hapa hapa kwenye kingoni mwa kiwanja.
Namba kama hizi mwalimu Kashasha, uwanja kama wa Chamazi waona vizuri.
Ya, haina shida, lakini sasa hapa tulipo ama Kaitaba Bukoba au biashara Musoma Karume, I'm sorry, lakini sasa hapa ni shida.
Unaona Msoma.
Kwa nafikiri TFF wanapaswa kulijua hili na kusaidia vyombo vya habari, watangazaji na kadhalika, hata mashabiki kuweza kuwa wanachukua kumbukumbu ndogo ndogo, na wakati mwingine wanaweza kuvutiwa na mchezaji, lakini katika usajili pia na mascout wanaweza kuwa wanatumia hizi jezi mara nyingi, jezi za namba kwa ajili ya kufanya kazi zao mbalimbali, ikiwa ni pamoja na kufuatilia baadhi ya wachezaji. Hata kocha wa timu ya taifa, mbali na kwamba anapewa lineup, lakini anaweza kuwa anasaidika kwa baadhi ya matukio kwa haraka. Enoch Bigani. Lakini wa awali inaonyesha kisingizio cha viwanja au miundombinu ilikuwa ni vikosi vibovu tu.
Hakuna kisingizio cha uwanja.
Hakuna, na mimi nilikuwa mara zote nakataa kwa sababu hivi vilabu vikubwa vilikuwa vinatoa sababu ya kiwanja wakati wao viwanja hawana.
Wala singizia viwanja.
Kwa hiyo kama shida.
Shida kubwa sana.
Kwa hiyo hatutaki kuanzia sasa mtu atuambie viwanja vibovu, maana wanashinda huko.
Wanapata matokeo tena ya uhakika ya chanya wanasema.
Na taaluma mpira ni sayansi, maana yake ni kuwa na benchi lililoenea, benchi lililokamilika, na watu wataendelea kufanya majukumu yao kwa uhakika, kwa sababu mtu anafanya kazi anayoifahamu, kazi ambayo ana uzoefu nayo, lakini pia kazi aliyoisomea.
Yanga anakwenda.
Sasa inapunguza stress na pressure kwa mtu mmoja kufanya kazi nyingi, wakati mwingine nyingine si za kwake, anabahatisha.
Asante mwalimu. Mchezaji yule amenyanyuliwa kwa chini tena. Ananyanyuka afu anadondoka. Kuna kusukumana kwingi sana kule. Amelala kabisa mchezaji wa Prisons. Kuna kusukumana kwingi sana, kuvutana vutana, kusukumana sukumana. Sasa mwalimu, wanasema shinikizo la mchezo, tension inazidi kupanda. Ni kama vile hatupati bao na nyie hampati bao, sasa hali inakuwa joto linapanda.
Naam. Na joto linapanda, kitaalamu tunaita emotional stress versus mental pressure. Yaani hivi vitu vyote vikikupanda au vikikuijia, maana yake ni kwamba hata hekima inapungua, uwezo wa kufikiri pia unapungua, lakini na usahihi na katika utendaji na umakini unakuwa ni kiwango cha chini. Sasa ukashangaa baada ya tukio hili na sekeseke hili tunaloliona, si ajabu tukaanza kuona mpira tofauti na ambao tumeona kwenye first half. Lakini kinachojiri hapa ni kwamba watu wanacheza na muda, kwamba muda uliobaki hapa inawezekana usitupe faida kwa maana kufunga bao. Kwa hiyo hii ikawa aidha kila upande unanufaika nayo, ama mmoja anafikiria kwamba akipata sare kwake itakuwa ni mtaji. Enoch Bigani. Ili mwalimu ajaribu ku maintain kasi, yani kulinda kiwango ambacho Prisons wanakionyesha kwa kuweka mtu ambaye hajachoka ili kukabiliana na kasi ya Yanga ambayo wanaonekana bado wanayo, kama sio hizi vurumai kutoka, kama hatatoka mchezoni, maanake ni kwamba tunatarajia kuona bado mechi ikawa nzuri, ikawa ile. Sasa haya ndio majukumu ya walimu kwenye timu zote mbili, kuwa walinzi wa amani pale mazingira au hali ya hewa inapochafuka. Enoch Bigani.
Asante mwalimu.
Jukumu kama mshambuliaji wa juu ama wa mwisho, ndio maana wanacheza wa interchangeably.
Ngoja mwalimu, kuna Prisons nyuma huku. Na wao Shishimbi pana anamiliki mpira vyema sana. Na mwalimu Kashasha. Ni hesabu za mabadiliko.
Naam, kwa hiyo za mabadiliko akijaribu kutafuta.
Ngoja mwalimu, kuna Prisons huku. Pembeni nafasi nyingine, subiri kwanza mwalimu Kashasha anakwenda vya timu ya Prisons, anaingia katikati huku Cleophas Mukandara, Cleophas kasimama mwenyewe, Yanga ananyang'anya huku Kipenseli, anakwenda Kipenseli, anakwenda Kipenseli, anaanza mpira nyuma, Kipenseli amewekwa chini pale. Mwamuzi anasema nyanyuka tuendelee. Refa anasema njoo kadi, kadi ya manjano.
Unajua Moringa ni beki mgumu, ni beki kisiki, lakini anajitolea mno, anajituma sana, na mipira yake mingi mara nyingi akiwa ameachwa na mshambuliaji anapenda kuslide, anapenda kulala yombo. Sasa mara nyingi unapolala yombo mara kwa mara kunakuwa na disposition, yani uwekaji wa miguu katika hali ya kuikunja. Kama mguu wa kushoto umenyoka, lazima wa kulia utakuwa umejikunja. Kama wa kulia umenyoka, wa kushoto utakuwa umejikunja. Kwa hiyo anapenda kujimobilize anapokuwa anafanya deep sliding tackle, na hiyo ndio imesababisha ameonekana kama vile amepata zahama ama zoruba. Enoch Begani. Radha vionjo vya mwalimu, look, huenda amemwona Ngasa anaweza simsaidie sana kwa aina ya soka analolihitaji. Kwa hiyo ndio maana unaweza kuona mara nyingi mabadiliko ya walimu haya huwa yana madhara mengi, miongoni mwayo ni ili na ili timu ipate muunganiko lazima iendane na mwalimu anachofikiria kichwani kwamba hiki ndio anachokihitaji. Je, ni mhitaji nani, nimtumie nani ili kupata hicho ninachokiona. Kwa hiyo lazima kuumba kitu kama architect ama designer wa mchoro wa nyumba. Enoch Bigani. Kama umekwenda kungonga kwenye mkono, lakini kwa kweli kwa sababu tuko huku ni uelekeo tofauti, the opposite direction. Hatuwezi kusema mpira umegonga mkono, inawezekana umegonga mbavu.
Asante mwalimu Kashasha.
Kuna sheria zinaleta changamoto kwenye ligi yetu. Sheria namba 12 fouls and misconduct, yani mwenendo wa mchezo na makosa yake, lakini na sheria namba 14 ya tuta ama penalty ambao wanafanana, lakini Tariq Seif alikuwa anaonyesha kuwa na uwezo wa kuhimili na kukana mpira.
Asante.
Tofauti ya watu hawa wawili ni moja. Deus Kaseke anakaba, lakini pia ana mwendo, ana pace, tunaita dynamic balance. Anaweza kukimbia katikati ya misukosuko ya walinzi wa timu pinzani. Enoch Begani.
Yanga wameanza pembeni kule.
Taji kuacha nguvu yoyote nje kwa sababu una cha kupoteza, dakika zenyewe zinakwenda, lakini anachotafuta mwalimu nadhani ni kasi, kwa sababu amegundua Tanzania Prisons wanakimbia sana, kama tulisema kwenye subjective analysis kwamba mechi ya leo inaonekana kuwa na kasi ya kutosha. Hawana low pace ama tunaita dead slow, hawana economic speed na high speed. Enoch Begani
Anakwenda Michael Ismail, anapasua katikati ukuta wa Yanga. Ismail ndefu hizo huku. Cheza pale Sonso. Jumanel Fadhil ni mrefu sana kiungo kukaba wa Prisons.
kao tofauti na Ipe, at least ana kitu mguuni, ana footwork. Amepiga pasi mbili kwa muda mchache alioingia, lakini Ipe alikuwa anapiga pasi ambazo hazina utulivu na hazina uhakika na accuracy au usahihi unakuwa ni mchache sana.
Edward Ayola sema wafuatia matangazo raha sana. Yanga vipi Yanga, tupeni raha, maneno yake Edo. Mlinda mlango ameanza Jeremia Kisubi, dakika ni ya 21 kipindi cha pili, cheza mpira kifua pale. Lamine Moro anabutua mpira moja juu juu pale Mohamed Isa. Ndama anaambiwa wamekamata. Falcao Muringa vile vile analalamika, Ruzi anaambia mimi ndio refa hii. Bana bishia mimi. Mchezo ni mgumu sana, mpira mmoja mrefu umeanza.
Mbio kubwa au kasi ya kutosha, anapenda mpira uje mbele yake, alafu akiwa amelipa goli la mpinzani mgongo auweke chini, tunaita kucushion, alafu apige back pass, straight pass ama diagonal pass ili kusudi au square, aanze kujipanga upya, ageuke, aondoke. Sasa inamgharimu na waamuzi ni kama vile wameshagundua staili yake ya uchukuaji mipira. Enoch Begani yani anaweza akasensi ile sense ya sita ya kuhisi, anajaribu kwenda kwenye eneo ambalo unafikiria ni hatari, yeye kwake analifanya linakuwa jepesi, lakini ana kasi pia. Wakati ana mpira hana speed, akipata mpira anakimbia kwa kasi, central drive. Enoch Begani asante yake, kwa sababu alijua kabisa Bernard Morrison baada ya pasi ndefu ya Papi Kabamba Shishimbi kutoka upande wa magharibi, alikuwa anamwona Bernard Morrison anakimbia deep kwenye penalty box, akautupa mrefu, akacontrol, akaanza kwenda deep kwenye penalty box, naita quick fast step. Goalkeeper akatoka kwa ajili ya kufanya clearing, lakini akaona hawezi, akajaribu kuuchupa ule mpira na Bernard Morrison akawa ameanguka. Kwa namna nilivyoona mimi ilikuwa ni ndani ya penalty box. Sasa ndio maana Yanga wanaona sintofahamu, Tanzania Prisons kwa kadiri wanaona sintofahamu, lakini tafsiri kwa mujibu wa assistant one ni kama vile amehisi goalkeeper amemkamata miguu Bernard Morrison. Kwako Enoch Begane.
Haya, sasa itakuwa ni tuta ile. Kama maamuzi yanakwenda hivyo ndivyo.
Ni nje ya penalty box,
Naam, line 1 amefanya kazi yake vyema.
amefanya kazi yake vyema.
Ameona kwamba yule alikuwa ni ndani. Sasa ni Bernard Morrison. Aliahidi kwamba kama asipofunga atatoa pasi ya bao. Kasababisha
Huwa inatokea wachezaji mastaa, wachezaji wenye uwezo mkubwa ndani ya kiwanja, huwa inatokea wanakosa penalty, na wataalamu wanasema huwa wanahamisha ule uwezo wao na ufundi wao wanaouona wenyewe kwa kujitathmini, lakini wanaoambiwa na wale wanaowatazama Kwa hiyo huwa nafikiria ile ni kazi nyepesi, lakini penalty shootout ni tendo linalohitaji utulivu mno, kwa sababu ni tukio la kisaikolojia ambalo linahitaji moyo wa ujasiri. Sasa Bernard Morrison unaweza ukaona hata by principle, kwa kanuni ametoka hatua mbili, kitu ambacho si kweli, alafu ni kama alikuwa kwenye mstari ulionyoka nyuzi 180, wakati ambao unatakiwa utoke kwenye hatua sio chini ya 4 na utoke kwenye kama nusu mduara hivi, semi circle, uweze kulenga aidha nusu mita kutoka kwenye mtambaa panya au nusu mita kutoka kwenye milingoti miwili upande wa kulia na kushoto kwako, lakini unaweza kuona overconfidence imesababisha Bernard Morrison amepiga mkwaju juu. Ile ingekuwa Enoch Bwigane umepiga vile tusingeshangaa. Kwako Enoch.
Tusubiri kwenye mitandao.
Kwa sababu unatoka mchezoni kwa mechi ngumu kama hii, ilikuwa ni nafasi pekee ya kuitumia na kuwasaidia kupata bao. Sasa kwa kuikosa kwa mechi kama ya Yanga na Prisons na backline ilivyo na goalkeeper ambaye anaonekana kujitolea, lazima kidogo ikuchukue muda kurudi mchezoni, lakini hiyo ndo kazi ya walimu kwenye technical area, kwa maana in game instruction, aendelee kuwasaidia na kurejesha mchezoni na kuwatuliza ili lile lionekane ni tukio la kawaida. Kama kuna mjadala au kuna hoja ni baada ya kurudi kambini kwao. Enoch Bigani. Kinachotokea hapa Enoch Bigani, kama tulivyosema pale awali, ni pace ama kasi ya mchezo kujaribu kuisukuma nyuma Tanzania Prisons ambayo inaonekana kwa kweli iko imara, wako ngangari. Tunapokuja kwenye kipengele cha fitness quality, utimamu wa mwili, kama wana vitu vyote, wana nguvu lakini wana kasi, wana ustahimilivu kwa maana cardiorespiratory endurance, muscle endurance, speed endurance. Sasa kwenye speed endurance mwalimu wa Yanga anajaribu kumaintain hiyo, kwa sababu wanaonekana kama vile hawajachoka, na kwa kazi zao hawa, kwa asili ya kazi zao, sifikiri kuna kuchoka hapa Enoch Bigani. Kaja mno, lakini anaona ile chemistry ya timu, muunganiko wa timu uko vizuri, kwa hiyo atamani kuuvuruga kwa kuleta sabu ambayo huenda inaweza takiwa kuanza upya. Kwa hiyo wakati mwingine sabu inategemea vitu vingi, miongoni mwavyo ni mfumo na sura ya timu inavyoonekana kwa wakati husika.
Asante mwalimu. Yule mshambuliaji alikuwa anaenda na sita, anaenda na sita, kisha kwa kosa. Adil Bua. Adil Bua.
Panga kumpira alikuwa anakuja Molinga pale pamoja na Kipenseli, kwa maana ya kupiga tunaita back heel, same heel, lakini haukwenda kama alivyokuwa anataka. Maana alijua kabisa kwamba amezingirwa na walinzi wawili Tanzania Prisons. Mwingi akicheza na Abdalla Fadhili pale katikati, Jumanne Fadhili kiungo mkongwe, na timu ilikuwa inaonekana kucheza sana kwa sababu wanatengeneza mipira ambayo inaonekana kuwa hatari na hasa ilikuwa inaelekea kwenye goli la Dar es Salaam Africans.
Jumanne.
Zoea manake ni kwamba walikuwa na kiwango kikubwa oxygen intake ambayo wamezoea hata wanapofanya mazoezi au wanapojiandaa. Kwa hiyo wanakuwa na energy ya kutosha, pulling inakuwa ni ya kutosha, alafu wanachoka kama jinsi ambavyo wanatoka kuchoka katika rate ya kawaida sana. Kwa hiyo wakati mwingine sayansi inaweza ikawa inamsaidia mtu, na ndio maana hata kwenye kujiandaa, kama unataka kwenda kucheza nchi ya baridi ni vizuri ukaenda kutrain sehemu ya baridi ili uwe na mazoea ya haraka na mwili uweze kuwa na uaweni ya kuhimili. Wengi kwa sababu ya namna jinsi wachezaji wanapokuwa na tabia tofauti, na hii ni mwenendo mzima wa kujaribu kutengeneza mazingira ya matokeo ambayo wao yanawafavor, wao wanayahitaji, kwa sababu hapa mpaka walipofikia kwa sare Tanzania Prisons wanaweza kaa na nufaika.
Nini maana yake? Yanga wanasafiri hapa wanakwenda Moshi kesho kutwa dhidi ya Polisi ambao leo wamepata ushindi dhidi ya KMC.
Shughuli ni nzito Enoch Bigani. Nilisema awali wakati tunaanza pambano hili kwamba kila mechi katika raundi hii ni fainali. Unaweza kuona kwa namna jinsi ambavyo wachezaji wamejitolea, wachezaji wamejituma wa timu zote mbili mwanzo mwisho bila kuchoka. Maana yake endurance ya timu zote mbili iko sawa sawa. Tofauti unayoiona katika mechi ya leo ukilinganisha na mechi ya kwanza, bahati nzuri tulikuwa wote kwa majukumu kule Iringa, Enoch Bigane, ni Yanga kucheza mpira mwingi wa chini wakiwa wanashambulia na dakika zote au dakika nyingi wanacheza mpira, vile vile Tanzania Prisons. Kwa hiyo kwa matokeo haya Azam akiwa amepigwa, ambaye pia yuko juu kwenye msimamo wa ligi akiwa anamfuata mnyama Simba, ameendelea kubaki na alama zake zile 44. Yanga kwa utaratibu huu kwa matokeo amebaki na alama zake 39. Tanzania Prisons kapanda alama moja tu. Tanzania Prisons kasogea juu kidogo sambamba na Ruvu Shooting, hatujajua matokeo mengine kwa leo, akiwa na alama zake 26. Kwa ujumla mechi ni ngumu. Kama Yanga ataendelea kucheza hivi, maana yake ni kwamba anaoshindana nao ni wagumu. Tumeona Tanzania Police alichokifanya jana, lakini kwa mwenendo mzima wa ligi kwa ujumla wake. Lakini kwa ujumla mechi ilikuwa ni nzuri yenye ushindani na waamuzi walao kwa sura tunayoiona wakiwa wanaendelea kubadilika na kujitahidi kusimamia vizuri sheria 17 za mchezo huu wa soka. Kwako Enoch Bigani.